Wakenya wanaoishi katika kaunti nane zinazolengwa kwa shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya maradhi ya kipindupindu wamehimizwa kutokwepa harakati inayoendelea ya chanjo dhidi ya maradhi hayo.
Wizara ya Afya pia inatoa wito kwa Wakenya kuzingatia usafi kama hatua ya kuzuia maradhi hayo.
Serikali imechukua hatua hiyo baada ya kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa kipindupindu vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Kampeni ya utoaji chanjo ya siku 10 inalenga Wakenya wapatao milioni 1.5.
Mwendo wa alfajiri katika mitaa ya Majengo Eastleigh, kaunti ya Nairobi, tunakutana na kikundi cha wahudumu wa afya ya jamii. Wanaendelea na kampeni ya chanjo ya kipindupindu iliyozinduliwa hivi majuzi. Wahudumu wa afya katika jamii, hata hivyo, wanasema kumekuwa na hali ya kusita miongoni mwa Wakenya katika kujitolea kupokea chanjo hiyo. Leo walikuwa mtaa wa Eastleigh ambapo wanalenga kutoa chanjo hiyo kwa wakazi 300 kufikia mwisho wa leo.
But the moment unawa-explain, unawaambia umuhimu wa hii vaccine, wanakubali na tunawapatia na tunafurahia sababu wanajijali pia, wameona ni vizuri wachukue hii chanjo.
Ili kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huo, wakazi wametakiwa kuzingatia usafi wa kibinafsi na ule wa mazingira.
Huku kwetu kumekuwa ni kuchafu sana, unaona? Ndio maana tumeweza kuchukua hiyo vaccine in case of hii cholera ikaweza come, tutapata tushajizuilia already.
Na pia serikali tuone itusaidie kwa usafi kidogo.
Chanjo hiyo inaendeshwa katika kaunti ya Kajiado kwenye kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, kaunti ya Nairobi katika kaunti ndogo za Embakasi ya Kati na Kamukunji, kaunti ya Wajir katika eneo la Wajir Kaskazini, Homa Bay kaunti ndogo ya Suba Mashariki, kaunti ya Marsabit katika eneo la Moyale, kaunti ya Mandera katika eneo la Mandera Mashariki, Machakos katika taasisi za masomo na katika kaunti ya Garissa. Wanaolengwa ni watu wanaowasili kwenye kambi za wakimbizi. Kampeni hiyo inalenga zaidi ya Wakenya milioni 1.5. Eneo la Majengo tumeweza kuona kwamba bado wakazi wana sita sita kujitokeza, lakini bado wahudumu wa afya wanazidi kuwasisitizia na kuwatilia mkazo wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata hii chanjo dhidi ya maambukizi ya kipindupindu. Kasi cha Namasha, Darubini.